Okay. Mwenyekiti Emmanuel Kivuyo, Happy Emmanuel Kivuyo.
Happy Emmanuel Kivuyo. Ndio.
Tupo na mwenyekiti wa mtaa wa Osunyai uliopo katika kata ya Osunyai JR hapa ndani ya jiji la Arusha kwa ajili ya kutupa mwendelezo wa taarifa hii kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vimedaiwa kutolewa nje kwa amri ya mahakama. Labda tueleze taarifa hii. Yeye kwanza mpaka vitu vinatolewa nje alikuwepo na taarifa, na siku ya leo pia vimerejeshwa ndani vikielezwa kwamba vilikaa kwa muda wa siku 10 nje pale. Hem, tuambie mwenyekiti, vitu hivi unafahamu kwamba viliwahi kutolewa nje na utaratibu ulifuatwa?
Asante. Kwanza ni wape historia kidogo ya nyumba hiyo, nyumba yenyewe na eneo. Mimi ni mzaliwa pale, ni jina watu waliuza hiyo sehemu, ni sehemu ya familia yetu. Na mara kwanza aliuziwa bwana mmoja alikuwa ni Mwarusha, yule Mwarusha akaja akauza kwa Mchaga mmoja, yule Mchaga akaja akamuuzia bwana mmoja anaitwa Frank Urio pamoja na mke wake kati ya mwaka 2005 2006. Kwa ile familia Urio wakaja wakajenga, mke wake nilikuwa namuona pale, akaja akawa anasomba maji na nini.
Unarekodi nara hiyo nyekundu. So wenzetu.
Yule mama akashiriki kwenye ujenzi wa nyumba mpaka nyumba ikakamilika. Baada ya nyumba kukamilika, wakaja wakaweka wapangaji. Ikakaa almost kama miaka mitatu minne baadaye, baada ya muda wakaja wakabadilisha ile nyumba, wakaijenga kama ni mtindo wa selfu. Vile ikaendelea kuwa na wapangaji. Kwa hiyo ndicho ninachofahamu ndio hicho, nyumba ni ya familia ya mzee Urio pamoja na mkaka anaitwa Neema. Sasa 2020 baada ya mimi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti, mwanzoni mwanzoni kabisa mwa uongozi wangu, nikaja nikapata mgogoro wa mpangaji anaitwa Grace Chacha akilalamikwa na mama mwenye nyumba anaitwa Neema. Huu mgogoro kaja kwenye ofisi yangu. Baada kuja kwenye ofisi yangu, ule mama akapelekwa notice huyu Grace Chacha.
Mgogoro ulikuwepo vipi?
Mgogoro ni kwamba huyu Grace Chacha alikuwa hataki kulipa kodi ya nyumba na amekuwa msumbufu kwa muda mrefu. Alikuwa anadaiwa kodi ya karibu miaka miwili, lakini sasa baada ya kumuuliza mama ilikuwaje, mama akasema kwamba alikuwa anakusanyaga kodi za hizo nyumba ni mzee, lakini baadaye mume wake akawa sijui imekuwaje, akawa amekuja kupewa mamlaka ya kukusanya kodi za zile nyumba. Kwa hiyo alianza kukusanya kodi za nyumba zile nyumba, anakuja kukusanya kodi, maana yake wana nyumba moja, wana nyumba nyingi. Kuja kwenye hiyo nyumba amekuta sasa nyumba Chacha ndiye ametawala, hakuna wapangaji wengine na nini. Sasa baada ya kumdai kodi ndiye ikaleta mgogoro, ndio akaja ofisini kwangu
Chacha ambaye alikuwa ni mpangaji.
ambaye alikuwa ni mpangaji. Lakini kilichokuja kitokeza baada ya Chacha kuleta pale ofisini kwangu, akaja akafanya vitu vya ajabu sana. Nimemuita akaja, baada ya kuja tunazungumzia issue ya swala la kodi ya nyumba, akaja na maaskari kutoka kituo cha RCO Arusha kuja kumkamata mama mwenye nyumba. Baada ya kuona hali hiyo, niliwazuia wale maaskari wasimkamate, maanake namtambua mama. Nikamwambia kama ni issue kwa mama kuletwa nusu na kutoka kwenye nyumba nafahamu ni huyu mama. Kwa hiyo nendeni, mimi kama ni washtakiwa mimi nitawaleta, maana kuja sema kwamba hapo kwenye ofisi yako kuna majambazi, kuna majambazi, hao ni wananchi na ni mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nikaja nikamchukua mama nikaenda naye mpaka kituoni.
Kwa mwanao alikuja kumkamata kama nani?
Kwa mama ni mhalifu, amekwenda kumuingilia Chacha kwenye nyumba yake.
Kwa Chacha alikuwa mpangaji akageuka kuwa mwenye nyumba.
Akageuka kuwa mwenye nyumba. Sasa pale ofisini kwangu tulikuwa tunashughulika, Chacha akaongea vitu vya ajabu sana kwamba ni ameolewa na Urio na nini, kama ni tupelete evidence kama ni mke kuna taratibu zake na nini, hatukuona. Kwa hiyo baadaye hili jambo likaenda polisi, ikaja likatoka likaenda mahakamani. Huyu Chacha akaenda akafungua shauri la ndoa kwenye mahakama ya Enaiboshu kule Arumeru. Tumeenda kule Arumeru, shauri limeenda kwenda kule Arumeru, imeenda mahakama mwanzo, likatoka likaenda mahakama wilaya, baada ya kwenda mahakama wilaya ikaenda mpaka mahakama kuu. Mahakama kuu mwezi wa 6 ikaja ikampa mama Urio haki kuwa yeye ni mke halali wa Urio, na ni kwa sababu Chacha hakuonyesha vile ambavyo inaonyesha kwamba ni mke, na isitoshe Urio na mke wake alikuwa na ndoa kitu ambaye ni mke mmoja na mume mmoja, na hilo limesipika. Kwa hiyo Chacha kaonekana kwamba hahusiki na ile nyumba. Kwa hiyo mahakama ikawa imetoa dai kuondoka kwenye ile nyumba, hamkabidhi mama Urio nyumba yake,
Mpangaji aondoke ambaye aligeuka kuwa mwenye nyumba.
pangaji aondoke, au mama mdogo alikuwa anaita mama mdogo aondoke kwenye nyumba. Sasa baada ya hapo nikaletewa judgment mwezi wa 7 tarehe 6, nikaletewa notice ya kumkabidhi Chacha, Grace Chacha aondoke kwenye ile nyumba mwezi wa 7 tarehe 6 mwaka huu 2022.
Nikaleta ile notice nikampelekea, kwenda nikamkuta hayuko, lakini nikamkuta binti yake mkubwa tu ambaye yuko mpaka sasa hivi, ni binti ambaye imaliza chuo kama sikosei. Nikampa ile binti ile notice, akagairi kwanza kusaini, lakini baadaye akataka mawasiliano na mama yake, akampigia mama yake simu, akaongea mama yake akamwambia saini. Akamwambia ama usiposaini notice ni kosa, mimi nitapeleka, nitasema kwamba nimekuletea lakini umekataa kusaini, lakini cha msingi tafuta ushauri, hata kama una mwanasheria mueleze. Kwa akampigia mwanasheria wake, baada ya kumpigia mwanasheria wake, mwanasheria akamwambia kwamba saini notice, maana usiposaini itakuletea shida. Akanambia mwenyekiti, nashukuru sana umenishauri vizuri, kwa hiyo mwambie binti aisaini. Binti yake akasaini ile notice. Baada ya kuisaini ile notice, nikaja nikarudishia wahusika. Tukakaa baada ya kama siku tatu siku nne, nikalitoa notice nyingine. Kaambia kwamba Chacha bado kupelekea ile notice ya kwanza, amesema kwamba yeye hajui lugha ya Kiingereza, kwa hiyo anataka notice ambayo imeandikwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo notice kaenda kaandaliwa kwa Kiswahili ikaletwa. Nikampelekea vile vile akasaini mtoto wake, maana yake alikuwa hayuko. Akaongea na mama yake, mama akatoa, mtoto akasaini. Nikachukua ile notice nikarudisha kwa husika. Baada ya kupata notice, nasikia akaenda akafungua tena shauri kwenye mahakama ya mwanzo yeye Naiboshu tena. Ile shauri la ndoa tena. Limesha mahakama kuu, akaenda akalifungua tena. Akaenda akalifungua tena.
Kwa notice ilikuwa ya mahakama kuu. Notice ilikuwa ni ya mahakama kuu ya mahakama gani?
Notice ilikuwa ni ya wakili wa mlalamikaji. Hasa mahakama kuu imeshatoa oda, baada ya mahakama kuu kutoa oda na yeye sio mpangaji wala sio mwenye nyumba, anapaswa kuondoka. Kwa pano ya kwamba pale, kwa sababu wewe sio mwenye nyumba, wewe sio mpangaji, ndio akapewa taarifa kuondoka pale. Lakini baada ya kupewa taarifa kuondoka pale, akaenda akafungua shauri lingine la ndoa kule kule kwenye mahakama ya Naiboshu. Shauri limekwenda kwenye ile mahakama ya Naiboshu, likaja likatupiliwa mbali tarehe 12 mwezi huu
Mwezi huu wa 10,
wa 10 yeye. Shauri alilofungua huyu Chacha, huyu Grace Chacha, likatupiliwa mbali mwezi huu wa 10 tarehe 12. Kwa hiyo baada ya kutupiliwa mbali shauri lake alilofungua, mwenye nyumba akaja na ile notice aliyompaga kumuondoa kwenye nyumba kwa akaja akamuondoa. Notice ikaja pale ofisini kwangu, ikaenda pale na kwenye sehemu zote. Kwa hiyo makoti block akaja nayo, akatumia taratibu za kisheria, wakaenda akamuondoa kama sikosei tarehe 12. Kwa hiyo baada ya kuondolewa pale, hali ndio imekuwa hivyo. Sasa akawa ni mtu wa kuzunguka na sijui kinachoendelea nini, lakini baadaye nikaja nikaitwa polisi, nikaandika maelezo, nikamaliza maelezo yangu polisi. Leo kilichonishangaza, nikasikia amekuja tena, amekuja akavunja makufuli akarudi kule ndani yeye. Sasa kidogo hilo likawa limeniumiza, maanake sasa ni naona kama anahatarisha usalama na amani katika eneo langu, kwa sababu kwa ambapo nilikuwa la City nikapigiwa simu na askari mmoja anaitwa George, akaniambia kwamba anakuja kwa ajili ya kuja kuchukua baadhi ya vitu. Nikamwambia sitaki baadhi ya vitu viondolewe, nataka vitu vyote viondoke. Ndio nilikuwa polisi, nilikuwa namhitaji rasio, maana yake vile vitu vilikuwa vikiniletea shida sana sana pale mtaani. Haviko mahali salama, vinatamanisha uhalifu. Vinavyokaa vina ulinzi, mtu akija akidokoa sio jambo ambalo hata mimi mwenyewe nilikuwa napata tatizo sana, sipati usingizi kwa sababu vile vitu.
ndani ya siku 10 zote.
Ndani ya siku 10 zote nilikuwa nahangaika, nilikuwa namlipa mara nyingine mlinzi wa kuvilinda na nini. Kaka kwamba nimefika mwisho, nimechoka, hivi vitu vije vichukuliwa hapa. Kama mwenye vyombo amekataa kuvichukua, nyinyi kama polisi njooni mvichukue. Kwa hiyo katika zile harakati za kufanyaje, za kutafuta namna ya kuja kuviondoa vile vyombo pale. Hasa ndio leo nikasikia kwamba huyu Chacha amekuja, huyu Grace amekuja, amevunja makufuli, ameingia huko ndani. Sasa nikasema vile vile kwa hili jambo limekuja kwa polisi, na afadhali nikaripoti jambo polisi kwamba sasa kuna uhalifu unaendelea kule.